Tunaweza tukaita kaburi ama tunaita shimo, sio kaburi bado.
Shimo. Bado halijawa kaburi.
Kwa hiyo hapa mmefikia mawe chini, ndipo mmerudisha udongo.
Yeah. Ndio.
Ambapo
Yaani labda inaepusha isitokee tena kingine, labda kama wanavyofikiria wenyewe.
Na ripoti kutoka kijiji cha Malangi ambapo kuna mwili wa mtu mmoja ambaye bado hajafahamika, ulikutwa ukiwa umening'inia katika kamba katika mti, na watu wakati wanapita ndipo wakaweza kuona mwili ule na kuweza kutoa taarifa kwa uongozi, na mwili ukiwa umekwisha kuanza kuharibika na bado hajajulikana ni nani mpaka sasa. Lakini wananchi wa kijiji hichi walishakwisha kuanza kuchimba shimo kwa ajili ya kuweza kustiri mwili ule, na shimo lilikwisha kamilika tayari kwa kufukia mwili ule. Lakini baada ya jeshi la polisi kufika hapa na kuchukua mwili ule, wakasema kwamba haiwezekani kuzika mwili ule mpaka kwenda kufanyiwa uchunguzi, ndipo taratibu zingine ziweze kuendelea. Kumbuka tayari wananchi walikwisha kuanza zoezi la kuchimba kaburi kwa ajili ya kustiri mwili ule. Sasa baada ya mwili kuondoshwa, wananchi wamechukua jukumu la kuanza kufikia lile shimo ambalo walitazamia kustiri mwili ule, na wanasema kwamba hapa walichofikia ni mawe. Wanasema kwamba kwa mila na taratibu ambazo huwa wamerithi kutoka kwa wazee wao kwamba kaburi haliwezi kubaki tupu. Kwa hiyo baada ya kuchimba na mwili kuondoshwa, basi imebidi waweke mawe kwenye shimo hili ndipo waweze kufikia udongo. Tunakwenda kuzungumza na vijana ambao walikwisha kuanza kuchimba kaburi hili kwa ajili ya kuweza kusiri mwili na sasa wamefikia. Kwa nini wameweka mawe na kwa nini imekuwa hivyo? Wanakwenda kutusimulia. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles.
Naitwa Rashidi Shaban Rashidi, mkazi wa Malangi.
Mkazi wa wapi? Tusimulie ambacho kinaendelea hapa.
Kulikuwa kuna msiba umetokea, mtu mmoja ambaye hajulikani, ambaye amekutwa na watu ambaye wanayechunga amejinyonga. Kwa hiyo katika harakati ya kijiji tukatoa taarifa kila mahali ndani ya mapembezoni mwa kijiji kwenye vitongoji, watu wakaja wakajitokeza na kumwangalia, lakini hatukumtambua. Sasa tukaona process ya kusema kwamba hatuwezi kulala hapa. Tukatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi lilivyokuja, si tulidhani kama labda hawataondoka nao.
Hataondoka na mwili.
Ya. Ndio maana tukawa tayari tulijitayarisha kwamba tuweze kuchimba kaburi moja kwa moja ili wenyewe wakija wakithibitisha kwamba tunaweza tukamzika hapa hapa, na sisi tukawa ndio tulikuwa tuko tayari kwa njia hilo.
Kwa nini mlikuwa na uharaka wa kuchimba kaburi kiasi hicho?
Ishu ya kwanza hatumtambui mtu. Alafu ishu ya pili, thamani ya mtu ni kuzikwa. Na ndio maana tukawa tuko tayari kumzika kwa sababu hatujui amekufa lini, manake yule mtu wenyewe yani huwezi kumzania ni nani au ni yupi, manake ameharibika.
Hauoni kwamba kama mwili umeshindwa kutambulika, alafu taratibu za ndugu zake kutafuta zijafanyika, alafu mkawa mmeshazika, ingeleta shida baadaye?
Hapana, sisi yule ni binadamu na jukumu la binadamu ni kuzikana, na ndio maana tumechukua taratibu hiyo.
Hapa tumeona sasa mnafikia ile shimo ambalo awali mlichimba kwa ajili ya kustiri ule mwili. Tunaona mmeshafukia. Kipi ambacho mmefikia sasa ambacho kiko ndani humu
Ni taratibu tu ndogo ndogo zile ambazo za kimila au nini na nini. Kwa mfano kama mwingine anasema uwekee mgomba au mawe, kwa hiyo tumeweka mawe.
kwenye kaburi kama hakuna mwili?
Ya, tumeweka mawe.
Mmeweka mawe na kufikia.
Ndio.
Okay. Hakuna ambacho labda kama kuna taratibu za kimila ambazo mmefanya hapa kabla ya kufikia udongo, wazee kuzungumza, hakuna hizo mambo. Ninyi wenyewe tu mmemaliza.
Hapana, hatujafanya lolote kuhusu hiyo.
Kwa hapa kwenye tunaweza tukaita kaburi ama tunaita shimo, sio kaburi bado.
Shimo. Bado halijawa kaburi.
Kwa hiyo hapa mmefikia mawe chini, ndipo mmerudishia udongo ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya kustiri ule mwili ambao unakwenda kuchunguzwa na jeshi la polisi.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Tuanze na majina yako afu tufahamishe ambacho mlikuwa mnafanya hapa.
Sefu Juma. Hapa tulipata msiba kutokana na wachungaji toka asubuhi. Watoto waligundua, watu wanachunga, wakatuletea taarifa. Tukashuhudia watu wakubwa, kweli ni kweli. Basi tukufuata uongozi wa ngazi ya chini, tukawapa taarifa. Basi uongozi wa chini wakachukua kwenda ngazi kubwa. Tuka ngazi kubwa wakasema tuwasubiri wahusika waje kutoka ngazi ya juu. Ndio hapo tukawasubiri mpaka wakaja. Walipokuwa wamekuja, basi tulipo hapo tukasema kwamba huyu mtu hatumjui ni nani, ndugu nguo zilivaa tukaulizana hamna, tukaita vijiji, wakuu wa vijiji wakaja baadhi wakashuhudia wakasema hatumjui.
Sasa basi uamuzi ikawa ya kijiji. Basi tukawa tumepingana pingana sana hapa mno. Basi mwenyekiti akasema hamna, labda tumzike mtu. Basi mwenyekiti wakaenda wakachukua zana za kuzika. Basi baadhi kidogo wakasema kama ngoja subiri askari wanakuja.
Wakati huo askari wanakuja mlishachimba shimo.
Bado hatujachimba.
Ndio.
Basi walivyokuja kabla wako njiani tuanze kuchimba, tukaanza kuchimba. Basi mwenyekiti akasema njooni huku tuchimbe, wabaki hapa wazee wazee waangalie umbo wasile huo mwili. Basi ndio tukaanza kuchimba chimba kidogo, ndio uongozi wa ngazi juu ikaja. Basi wakamwangalia wakampima huko, basi wakasema basi acheni, tutamchukua mwili tutaenda nao
Nani anasema hivyo?
wa maskari. Basi na sisi tukashukuru, tukasema basi kama atapelekwa sehemu husika basi pia ni bora kuliko sasa kuzika, kwa sababu tukizika hata ndugu akitoka leo tutashindwa jinsi ya kuzungumza. Na toka tulisumbuana hapa na viongozi kwamba huyu mtu ni wa watu na hatuwezi kumjua ni mwanadamu, alipokuwa kaja akajitundika porini kwetu, lakini hatuwezi kumjua. Baadaye ndugu zake wakija watasema kwamba huyu mtu watu hatujamuona vizuri, labda ni wa kwetu. Sasa tutapata sababu tena ya kufukua. Basi viongozi wakasema sisi tutajumuika. Basi tukaamua kuchimba.
Sasa mlishachimba shimo kwa ajili ya kustiri mwili, alafu mwili umeondoshwa kwenda kuchunguzwa. Ile shimo kipi ambacho mmekifanya?
Hapa tumefikia mawe kimila.
Ndio. Kwa nini mawe?
Basi ili sikia tupu. Sikia tupu.
Ilikuwa haiwezekani kwamba kwa sababu mlichimba na mkaamua kurudisha udongo kama kawaida, ilikuwa haiwezekani hivyo mpaka kuweka kitu. Hem, tusimulie hapo.
Hapo. Basi tunafuata kimila wazee wa zamani wanavyo, watu tumeona tu hata majuzi hapo walifukua kaburi mtu wa kutoka miaka 10 hivi. Walipofukua basi walipopata mtu wao wakamchukua wakaondoka, wakaleta nani fulani nataka mlegea. Basi ile mlegea wakadumbukiza kule chini, wakafukia, wakachukua mtu wao wakaondoka.
Kwa nini inafanyika hivyo? Kwa nini inafanyika hivyo?
Si ndio tumekuta kimila inavyofanyika.
Okay.
Hatuwezi kukataa na hatuwezi kupinga.
Kwa
Basi tukaamua na sisi tuchukue jukumu hilo.
wanasema labda inaepusha nini kufanya hivyo?
Yaani labda inaepusha isitokee tena kingine. Labda kama wanavyofikiria wenyewe.
Okay. Kwa hiyo hapa mmefikia mawe kwenye hili kaburi.
Tufikia mawe.
Kwa majina naitwa Parmena Nko kutoka kijiji cha Marangi, kitongoji cha Marangi. Kwanza kabisa na masikitiko ya kuonekana mtu aliyejinyonga pasipo kujulikana ni wa wapi. Tumejaribu kutafuta ni nani, ni wa wapi, hatupati uhakika ni au kweli katokea wapi. Ajitundika pembezoni mwa mlima. Ana zaidi ya wiki mbili sasa hivi ameoza, ameharibika kabisa, hajulikani, hata sura yenyewe haijulikani huyu ni mtu wa wapi na ni kutoka wapi. Kwa ukweli ameharibika kiujumla, mpaka amekuwa mweusi, ngozi imetoka, nywele zimenyonyoka zenyewe. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo. Tumejaribu kuchunguza na kuwatafuta wenyeji wa karibu au majirani kujulikana huyu mtu ni wa wapi, lakini hakupatikana. Kiujumla hatumfahamu. Lakini bahati nzuri jeshi la polisi limekuja na hatima yake wamemchukua, wameenda naye kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Anadhani kuwa ni jinsia gani?
Huyu mtu ni mwanaume. Amevaa sweta lake ndani na koti lake na malapa yake mazuri tu.
Sawa.
Yuko mtu ni mtu mzima, lakini hatuelewi shida ni nini.